Na mtazamaji wa Ayoma TV, tupo na Mama Manji. Mama Manji, ya habari za asubuhi.
Habari nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama.
Kwema.
Kwema.
Mbeya umefika lini Mama Manji?
Na leo na siku ya pili.
Siku ya pili.
Ne.
Mapokezi na mwitikio wa wana Mbeya kuja kuisapoti timu yao umekaa vipi Mama Manji?
Kwa kweli ilikuwa yani sio kawaida, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Kwa nini Mama Manji unasema haijawahi kutokea?
Jinsi watu walivyojitokeza kwa wingi kutoka Tukuyu, Kyela, ukija Sumbawanga, walivyosikia timu inakuja siku si Manara alitangaza, wakawa nadhani watu toka Sumbawanga, toka Tunduma, toka Vwawa, toka yani sehemu mbalimbali walijaa.
Lakini Mama Manji wewe Mbeya unaifahamu kunako, kuna kipindi tulipiga stori ukatupa stori za huku kwamba ushawahi kuishi mpaka upande wa pili
Upande wa pili sehemu gani?
Malawi.
Mimi nimekaa Malawi sana tu. Sana nimefanya biashara Malawi toka enzi za Banda. Za Banda akaja Bakili Muluzi, akaja Peter Mutharika marehemu aliyokufa, mpaka anakuja Joyce Banda. Tumeteseka sana na Joyce Banda. Tulikuwa tunafukuzwa, tunaambiwaje sisi tumenyang'anya Ziwa Nyasa, tunapigwa mawe.
Hapo au unawataja ni miongoni mwa marais waliotawala nchi ya Malawi.
Ni maraisi. Maraisi, Nakumbuka mara mwisho nimekutana na Mkapa, alikuja sehemu fulani inaitwa Mzuzu. Tukawa tumeenda kumsalimia. Akasema mkae vizuri kwenye nchi ya watu, msilete ukorofi. Wakati tunampa shikamoo, marahaba. Mkae vizuri nchi ya watu hii. Wakati ndio yuko na Bakili Muluzi. Tulipanga foleni, tulivaa nguo za njano kwa sababu Bakili Muluzi naye alikuwa anavaa nguo za njano kama za CCM. Tukajipanga foleni, tukaenda kwenda kumsalimia rais wetu wakati anashuka na ndege.
Kwa kumbe Mama Manji njano imeanza kukukaa muda mrefu.
Sana. Sana.
Una uzoefu kidogo wa kusafiri safiri mikoani.
Sana.
Mapokezi haya yaliyofanyika huku Mbeya unaweza ukayazungumziaje? Pengine yamevunja rekodi za mikoa yote ambayo ushawahi kutembea.
Yaani kwa mikoa Mbeya wamejitahidi sana sana sana. Pamoja na Songea tulivyoenda na Songea. Songea nao walijitahidi sana. Yaani ni sehemu ambayo watu wanajitokeza kwa wingi sana. Songea walijitokeza kwa wingi na Mbeya wamejitokeza kwa wingi.
Umeugulia maumivu kwa misimu minne, lakini sasa Mama Manji ana furaha moyoni. Tuambie furaha yako inaimarishwa zaidi na kipi kuona Yanga inaendelea kutokupoteza au kuwa unbeaten, au unatamani kuona Mayele akiendelea kutetema? Mama Manji, kipi hasa kinakupa furaha Mama Manji?
Mimi kusema ule ukweli nimefurahi sana Mayele anavyoendelea kutetema. Ila kitu kimoja ambacho kinaniuma. Yaani yule mbunge aliyomtukana Mayele kule bungeni nimemuona kama sio Mtanzania. Watanzania hatuishi hivyo. Mbunge ambaye anawakilisha labda sehemu yake alafu anakwenda kumsema Mayele, anaingilia mambo ya mpira anakuja kuyapeleka. Sasa na mimi nikamtukane Kagere ambaye anapofunika jicho niseme labda ni Freemason. Kweli nakuja? Mambo ya mpira ni ya mpira, mambo ya bungeni aongee kutetea watu wake. Sio anaongea kuja kumtukana Mayele anatetema kateteme kwenye nchi yao. Yeye anatakiwa atetee wale watu ambao amemchagua kule kwake, ndo awatetee, aende bungeni na kuzungumza masuala ya watu wake ambao wamempigia kura wakampeleka bungeni. Lakini analeta mambo ya ukabila. Kwa kweli ile mambo ya ukabila mimi sijayapenda. Kwanza anatuharibia nchi yetu. Hatujawahi kusikia mbunge yeye ameongea utumbo sana ule mbunge. Kwa kweli hatujampenda si wana Yanga.
Hivi Mama Manji, leo ikitokea Yanga kukabidhiwa kombe pasi na kutetema, ni kama vile wananchi watakuwa wamepoa hivi?
Kwanza wananchi,
Kama baridi itazidi kuongezeka.
yani mimi naona kama sisi ambao tuko huku hatutalifaidi sana kombe. Ingawaje tutaondoka leo saa 12 tuwahi airport.
Mama Manji, unaondoka saa 12 na airport, unawahi nini?
Ukiisha hapa mpira hapa.
Unakwea pipa.
Sipandi pipa.
Unapanda ndege.
Na sipandi ndege, ndio pipa hilo hilo, sipandi ndege. Mimi na uhakika ninavyoondoka leo hapa.
Naam Mama Manji.
Ninavyoondoka leo hapa na wahi Dar es Salaam, na wahi airport. Kesho saa 2 Mwenyezi Mungu akitupa uhai niko airport.
Mama Manji, mapokezi ya Mbeya yamekuwa funga kazi. Da itakuwaje kama Mbeya imekuwa hivi? Da mnakwenda kufanya nini Mama Manji?
Kuna mtu kaniambia pale Jangwani, yani panatisha toka jana watu wanazidi kumiminika.
Wewe usiniambie Mama Manji.
Walai huko hamna watu.
Watu wanalala Jangwani sasa hivi.
Nakwambiaje watu wanalala Jangwani na kutoka mikoa yote wako Jangwani.
Wacha wewe.
Yaani naona hizo barabara sijui yani gari sijui hilo gari kwanza haijawahi kutokea Tanzania nzima hii.
Wacha wewe. Kuna gari Mama Manji.
Kuna gari ambayo itabeba kombe ambao wachezaji wataikuta pale airport.
Wacha wewe.
Haijawahi kutokea Tanzania nzima hii.
Ile gari imetoka Barcelona huko.
Wacha we. Azam huwa wana ile basi yao wanaita ndege ardhini inaitwa Iriza.
Na tuachane pamoja.
Zaka za kazi huwa wanaita hivyo. Ya kwenu mnahitaji? Ya kwenu mnahitaji nyie?
Mimi jina sijalijua bado, lakini tuachane nayo.
Hiyo inaitwa Patorosio.
Sisi hatubebi kombe kwenye fuso kama Simba. Simba anachukua kombe alafu analibeba kwenye fuso. Sisi hatubebi kombe kwenye fuso.
Kwa hiyo kumbe basi maalum kwa ajili ya kubeba kombe jipya.
Yes. Yaani kwanza nakwambiaje, tunafunga mtaa.
Wananchi mpo moto. Mnafunga jiji.
Dar es Salaam unaambiwa ukienda Jangwani utafikiria kama vile kama siku kuna sherehe ya nini.
Wacha we.
Waliokuwepo Dar es Salaam wanasema mmekosa uondo hapa. Hapa ndio kwenye biashara. Watu waliokuwepo pale wanauza jezi, wanalala pale pale, wanakesha pale pale.
Yanga imefanya watu kuwa moto.
Ai. Yanga hatari.
Unaiona Yanga ubingwa back to back mara ngapi?
Yanga GSM.
Mara ngapi wenzenu wapinzani wasubiri mara ngapi Mama Manji?
Mimi nilivyoona mpaka rais astaafu. Mama akistaafu, mama ndio wengine watapata kombe.
Mama Manji. Mama Samia Suluhu Hassan atakapostaafu ndio wapinzani wanaliona kombe.
Ndio atapata kombe Simba.
Hamuoni kama mtakuwa mmewatesa kwa kipindi kirefu? Wamewaacha miaka 4 tu. Nyie mwatese
Hata wenyewe wametutesa.
miaka 4 Mama Manji.
Nakwambia hata wenyewe wametutesa, yaani zamu kwa zamu. Back to back.
Sasa zamu hii mnataka kuwaonea wenzenu, mnawaonea.
Nakwambia kwanza mpira hawana. Hajawahi kukaa kileleni hata siku moja. Ameshindwa hata na polisi kakaa kileleni, wenyewe hajawahi kukaa kileleni. Sasa Simba ile kweli unaweza kweli ukasema itapita. Hela zenyewe za usajili hawana. Wachezaji wanawadai. Wakina Mkude
Wamemsajili pale Moses Phil pale.
angoje mshahara wake miezi mitatu, akipewa miezi mitatu inaokuja, akija kupata mshahara njoo nitafute mimi kama akugoma yule.
We wanajenga uwanja wale wenzenu, wanajenga uwanja pale.
Na wanajenga uwanja kwa hela za kuchanga ambao alikuwa anatuibia sisi, zengine wameweka namba zao kwetu.
Basi ruke. Wanajenga fence.
Walikuwa yani wamechukua namba zetu wamezitoa wakaweka kwenye Voda Pesa wakaweka namba yao, ndio maana sisi tumejitoa. Waizi.
Kwa hiyo kama kuna figisu ambazo zimefanyika nyie kujitoa.
Hela zikawa zinaingia kwao. Wametuwekea namba bongo. Mbona sasa hivi matokeo hatoi?
Takwimu zinatoka wana kama milioni 200 sehemu hivi Mama Manji.
Zinatoka shilingi ngapi? Hiyo hela ya usajili. Hela ya usajili hiyo. Hawana hela ya usajili, nyingine inaenda kwa fili.
Hizo unanibia za ndani, kumbe zile hela za usajili.
Za usajili.
Mama Manji.
Baba yangu mzazi na hela za usajili kama ongo aje hapa.
We.
Hela za usajili zile.
Kwa kumbe zile milioni 200 zilizopatikana pale wamesajili.
Wameambia watu wachange, wanaenda kusajili wachezaji. Wana hela kusajili?
Hawana hela za kusajili.
Hawana usajili.
Bosi anauza beti za Tiger, atapata hela usajili wapi?
Hawajamuuza.
We, Bwali ameondoka pale na inasadikika kwamba ameenda Amazulu na Amazulu ameleta fedha nyingi Simba.
We,
Hii wewe hujasikia hii?
sio kweli. Amemaliza mkataba wake miaka miwili. Kama kweli Simba ina hela, kwa nini Mo alitekwa wakati anaenda kwenye jimi kule kwenda kufanya mazoezi? Kwa nini asinunue jimi ya kwake aweke ndani afanye mazoezi yeye?
Pengine kule kuna mparaa zaidi, si unajua?
Kuna mpara, kwa nini asinunue na yeye tajiri?
Mama Manji.
Ndio ujue kama hela hana. Wanalia. Wanalia na bado back to back.
Mbona wao walitengeneza bilika yao ile walijibebea wenyewe?
Hiyo nakwambia watalia.
Mnakutana sasa klabu bingwa. Timu mbili zinaenda moja kwa moja. Mbili zinaenda shirikisho. Mnaanza raundi ya kwanza bila makundi. Wenyewe pia vivyo hivyo. Mnajiona wapi? Mnajiona wapi wananchi?
Mwanangu nakushika na bega.
Mama Manji.
Nimesajili. Kuna kiongozi mmoja, kuna kiongozi mmoja siku moja alinisimulia, yani za ndani kabisa, akaniambiaje tumesajili.
Kambole huyo, unamzungumzia Kambole hapo.
Tukisema tumesajili, tumesajili.
Hapo alikuuma sikio wenyewe anasema.
Sisi tuna hela. Sisi tuna hela. Si hatuna hela za mchongo.
Wananchi mna bilioni 1 sasa hivi.
Nakwambiaje tuna hela.
Mama Manji, kadi unayo ya wanachama? Kadi unayo? Kadi unayo.
Jamani,
Hemu waibie siri, waambie raha ya kuwa na kadi, waambie raha ya kuwa kadi.
unauliza makofi polisi.
Wacha Mama Manji, mambo mazito.
Kama ningekuwa sina kadi, Msola angenifungia siku zile nsiuze jezi. Si ameona ni mwanachama.
Mama Manji, mama mwenye Yanga yake.
Angenifungiaje angesema huyu mama asiuze jezi wakati mimi sio mwanachama. Mimi ni mwanachama hai tena.
Wacha we. Bana mtazamaji wa Ayoma TV, namalizana hivyo na Mama Manji, lakini kuna jamaa hapa